Katibu wa Wizara ya Elimu Julius Kibet Bitok ameongoza hafla kama hiyo ya uzinduzi wa mtihani wa KCSE katika eneo la Nairobi. Bitok amesema kuwa hadi kufikia sasa hajapokea taarifa zozote kuhusu maeneo ambayo mtihani huo haujafika. Amesema eneo pekee la Elgeyo Marakwet ambalo lilikumbwa na maporomoko ya ardhi na kusababisha vifo vya wanafunzi 14 ndilo ambalo limekumbwa na changamoto. Ameongeza kuwa wameweka mikakati ya kutumia ndege kupeleka mitihani katika eneo hilo.
Haraka haraka hivyo tu kidogo.
Gari tatu. Kijana katangulia 2 days early kwenda. We have made appropriate security arrangements for every center and even for the distribution centers. So all is set. Transport is available to all centers, and we therefore look forward to a successful administration of the KCSE exams. Yeah, for areas that have experienced rain, we have lifted exams, but so far we don't have very heavy rains. Areas we suspect would have some rains, we have deployed 4x4 vehicles, and all is well. We have no challenges so far.
Watahiniwa.